Jamari ya Redi, diwani wa kata ya Kizota. Leo tulikuwa na ODC kubwa sana. Ni ODC ambayo tunaifanyaga kila mwaka na mwezi kama huu wa leo, lakini leo tumewahi kidogo kwa sababu kipindi kinachokuja kina sikukuu nyingi, ndio maana tukaamua kufanya tarehe ya leo. Hii ODC yetu ni kwamba tulikuwa tunawaelekeza, tumealika watu mbalimbali wa kata yangu ya Kizota. Kwenye mkutano wangu huu kulikuwa na viongozi wa dini kama mlivyowasikia, lakini tulikuwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanaosimamia ilani, lakini vile vile tulikuwa na viongozi watu maarufu wanaotoka kwenye kata ya Kizota. Kwa hiyo tuliamua kufanya ODC kubwa kidogo ambayo ilikuwa inaenda kutoa mafanikio ya kata ya Kizota na nini tunataka kukifanya. Tumefanya nini, tunaenda kufanya nini na tunatarajia kufanya nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tulikuwa tunaviweka, ni mkutano wetu mkubwa wa mwaka ambao tunafanyaga kila mwaka kwa ajili ya utaratibu ambao tumejiwekea. Mkataba unaoonyesha kwenye stendi ni mkataba wa miezi 18, kwamba stendi itaanza kujengwa kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 7. Nafikiri ndani ya miezi 18 kutoka mwezi wa 7 itakuwa imeshakamilika kuwa stendi kubwa bora ya kisasa, na itakuja kuwa stendi ya pili baada ya stendi ya mkoa, ile stendi yetu ya ile ni ya kimataifa, kwa sababu inachukua magari mpaka yanayokwenda sasa hivi nchi za nje. Lakini stendi yangu ni stendi ambayo itakuwa stendi kubwa, na bahati nzuri stendi yangu inakuwa stendi kubwa kwa sababu kuna magari sasa hivi yanakwenda Uganda, yanakwenda Burundi, yanakwenda Rwanda, lazima yatapita kwenye stendi yetu kwa ajili ya kupakia wale watu. Kwa hiyo ni moja ya stendi ambayo itakuwa sio stendi ya mkoa, itakuwa ni stendi ya kimataifa sasa, kwa sababu itakuwa inachukua na magari ya mataifa mbalimbali. Kwa hiyo tunaenda kutengeneza stendi ya kisasa nzuri kabisa ambayo naamini wananchi wa mkoa wa Dodoma wote, sio wa Kizota peke yake, watanufaika na ile stendi. Kwanza wanaweza wakawa wanatumia hata kwenye maharusi, kwenye shughuli mbalimbali, watu watakuwa wanaenda kupigia picha. Ni stendi ambayo inaenda kuwa stendi nzuri. Kituo tulishakianza kwa nguvu za wananchi. Kituo kile tulikianza kukijenga toka 2019, 2020 tulianza kuchimba msingi, lakini mpaka fedha za serikali zinakuja zimetukuta tuko kwenye level ya renta. Baadhi ya majengo kuna OPD, RCH na reception. Majengo ambayo tayari tumeshapandisha yalikuwa yamefika level ya renta. Lakini serikali imeweka milioni 167 kwa ajili ya kuendelea kutanua kile kituo cha afya. Kwamba sasa hivi tunajenga maabara, tutajenga wodi, tutajenga x-ray, yani kuna vitu ambavyo tutaendelea kuvifanya kwa ajili ya kuwa. Kwa mfano maabara tayari msingi umeshachimbwa, sasa hivi wako kwenye level ya foundation. Lakini majengo mengine haya wanafunga renta kwa ajili ya kwenda hatua ya upauaji na kuendeleza mambo mengine. Ni kweli ni changamoto ambayo tunapata, lakini bahati nzuri mimi nilipokaa na ODC kuna baadhi ya walemavu na tulikubaliana. Hii sio ya jamaa, sio ya mheshimiwa diwani wa Kizota peke yake. Hili ni janga la halmashauri nzima. Juzi wakati tuko kwenye kikao chetu cha kamati, mimi ni mjumbe wa kamati ya huduma za jamii, tumelijadili ipasavyo. Tumetenga shule ambazo zitachukua wanafunzi wenye ulemavu ili waende sambamba. Ili swala la wanafunzi wenye ulemavu kuwachanganya na wanafunzi wa kawaida linaenda kuwapa ugumu kwenye performance. Kwa hiyo tulichokubaliana kama halmashauri, kuna shule zinaenda kuanzishwa sasa specific kwa ajili ya walemavu. Kwa hiyo ni janga ambalo lipo. Kwa bahati mbaya au nzuri kwangu mimi sina watu wenye mahitaji ya hivyo wengi. Nafikiri ni watatu au wanne ambao nafikiri Mungu akijalia mwezi wa 7 au wa 8 tutawahamishia kwenye zile shule ambao sasa hivi tunahangaika tu mfumo wa kuwafikisha kwenye zile shule. Hizo ni kesi ambazo tumeshazipokea na mimi taarifa ambazo napewa na wasaidizi wangu pale ofisini wananiambia kuna baadhi ya kesi za hivyo zimeisha. Kwa mfano juzi hapa kama sikosei tarehe 3 au 4 kuna kesi moja ilitokea shule ya msingi Kizota ya mwanafunzi kulawitiwa na dereva bodaboda. Lakini dereva bodaboda alikimbia, lakini akaja akakamatwa. Hivi ninavyozungumza dereva bodaboda na ile familia walifanya mazungumzo kumaliza hiyo kesi. Lakini baada ya kupewa mimi ule mrejesho, mimi niligomea ule mrejesho wa kumalizana na familia. Lakini nataka nitoe rai kwa wananchi wangu wa kata ya Kizota hususan na jiji lote la Dodoma kwamba kwa mfano kesi ikinikuta kwangu mimi, mzazi akaonekana kumalizana na mtuhumiwa, mimi mzazi naye namchanganya kwenye ile kesi kwamba naye awe ni mmoja wapo kati ya watuhumiwa kwenye hiyo kesi, kwa sababu anaenda kutuharibia vijana, taifa la kesho. Hili nataka niwaambie vijana wote wa kata ya Kizota na halmashauri ya jiji la Dodoma, tunakwenda kufanya sensa ya makazi na sensa ya watu na makazi ambayo itaanza kufanya tarehe 23 mwezi wa 8. Lakini kuna utaratibu kabla ya kuanza kwenda kwenye zoezi la sensa, kuna utaratibu wa kwenda kuwatambua wale watu, wale makalani wa sensa. Hii naomba iwe kama fursa kwenye kata yangu. Na bahati nzuri mwongozo safari hii unasema wahesabu sensa watatoka kwenye maeneo hayo hayo.
Sio kuleta watu kutoka maeneo mengine. Kwa hiyo hii nataka nitoe ni fursa kwa idadi ya watu tutakaopewa. Nilikuwa nataka na vijana watakao kuwepo kwenye wenye sifa waombe hizo nafasi na sisi tuhakikishe kwamba wanazipata hizo nafasi wote. Kwa mfano kitu ambacho nakizungumza mimi binafsi, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ananipa nguvu na ni bingwa mbunifu sana wa miradi na vitu vingine. Lakini Kizota ambayo mimi naenda kuiona, yani Kizota ambayo nikilala nikifikiria, sijui naweza nikakwambia kwa Dodoma inawezekana hakuna kata ambayo inaweza ikawa iko kama Kizota. Kwa sababu niseme mfano, leo tuna miradi ambayo tunaianzisha sisi kwa pesa zetu, serikali inakuja kutusapoti. Hata huo mradi wa stendi ambao leo TSSP wamekuja kuweka fedha, ni kwamba serikali imekuja kuingia kati kuja kuweka fedha, lakini mradi ulioanza na wananchi wa kata ya Kizota toka 2017. Kwa hiyo ni kwamba mimi leo naenda kuiona Kizota nyingine, kwa sababu kwenye eneo la stendi pembeni kidogo kuna mataasisi 140 yanatakiwa kujengwa pale. Yale mataasisi yataenda kuleta mandhari na sura nyingine. Yaani Kizota ya leo ambayo naizungumza Kizota ya miaka mitatu mbele mpaka 2025. Leo Kizota unaweza ukaizungumza, labda unaweza ukafananisha na maeneo mengine, labda niseme nitumie lugha nyepesi, labda Pretoria. Kwa sababu tutakuwa tumezungukwa na magorofa, tutakuwa tumezungukwa na lami, tutakuwa tumezungukwa na mataa, lakini tuna vitu vinavyosababisha watu wanafanya shughuli usiku na mchana. Hivyo vitu vyote tumeshaviandaa na vyote viko kichwani na tayari tumeshaanza kuvifanyia kazi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu chama tawala! Kizota oye! Maendeleo oye! Anaomba tukae. Amina.